Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ثم إن الله تبارك وتعالى يقول، وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والفرقان، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, alhamdulillahi thaniyan, kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutujumuisha kwa mara nyingine katika moja ya vikao vitukufu, tukiwa katika nyumba yake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu. Tunamuomba Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa rehma zake ajaalie mkusanyiko wetu huu iwe ni sababu ya kupata radhi zake na kuingia katika pepo zake za Firdausi maa nabiyin. Tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho, Leo darsa letu litaondokea katika aya ya 111 katika Suratu Tauba. Katika aya hii ya 111 mwanawazuoni Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anatusomesha kwa kusema: almunasabatu lamma dhakara ta'ala ahwala almunafiqina, zama alipotaja Allah mtukufu hali za wanafiki, almutakhallifina anil jihadi, wanafiki wale waliobaki nyuma wakamuacha mtume akielekea na masahaba zake katika vita vya Tabuk, almuthabbitina anhu, ambao wao waliamua kujifanya wazito na kuwafanya wengine wasiongozane na mtume. Dhakara sifati almu'minina almujahidina, hapa Mola wetu mtukufu anataja sifa za waumini almujahidina, wale wenye kuipigania dini ya Allah, biamwalihim wa anfusihim, alladhina ba'u anfusahum lillahi, watu ambao waliziuza nafsi zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma dhakara qissata thalathata alladhina takhallafu an ghazwati Tabuk. Baada ya hapo Allah mtukufu atataja kisa cha wale waumini ambao kwa sababu ya uvivu walikosa kuhudhuria vita vya Tabuk, hali ya kuwa ni waumini walio sahihi kabisa. Wa taubatallahi alaihim, alafu atatutajia Allah tauba ya Mwenyezi Mungu kwa waumini wale. Wa khatama surata, alafu anaihitimisha sura hii bitadhkiri lmuminina, Allah mtukufu atawakumbusha waumini. Anawakumbusha nini? Binni'mati ludhma, kwamba waumini wameneemeshwa neema kubwa mno, neema isiyokuwa na mfano. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hiyo ndiyo neema ambayo Allah subhana mahala mengine ameitaja waziwazi akisema, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula, kwa kuwapelekea mtume kati yao amewaneemesha waumini neema hiyo. Vile vile aya itamaliza kwa kuitaja neema hiyo. Hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, inna Allaha, hakika ya Allah mtukufu subhana, inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, ishtara minal mu'minina anfusahum, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amenunua kutoka kwa waumini, amenunua kutoka kwa waumini. Amenunua nini Allah kutoka kwa waumini? Anfusahum, amezinunua nafsi zao, amenunua uhai wao, amenunua kila kilicho chao. Wa amwalahum, Allah amefanya biashara na waumini, waumini watoe mali zao, alafu Allah subhanahu wa ta'ala yeye anawalipa nini? Bi anna lahumul janna, kwamba Allah awape pepo. Waumini wamekubali watoe mali zao, Waumini wamekubali watoe uhai wao kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu malipo yake kwao bi anna lahumul janna. Hapa imekuja kwa maana ya habari. Mwenyezi Mungu anatueleza kuhusu waumini wale waliomkubali Bwana Mtume, kwa maana ya maswahaba walioishi na Bwana Mtume katika zama ngumu sana, wakakubali kutengwa, wakakubali kuacha mali zao, wakakubali kukataliwa na waume zao au wake zao kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anatuelezea namna gani walivyokuwa waumini wa mwanzo na msimamo ulio bora na madhubuti. Lakini kwa upande wetu sisi hivi sasa, hii ni kama insha, ni jumlatul inshaiya. Kwa maana gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatangaza biashara. Anayetaka kufanya biashara na Allah awe tayari kujitolea nafsi yake kwa ajili ya Allah, awe tayari kutoa mali zake kwa ajili ya Allah, awe tayari kuiacha nchi yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama atakuwa tayari kufanya hivyo, Allah anamuahidi bi anna lahul janna, huyo mtu atapata pepo. Na hiyo ndiyo biashara aliyoitangaza katika aya nyingine, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Hii ni biashara ambayo Allah ameitangaza katika Qur'ani, ndiyo biashara ambayo itawaokoa watu na adhabu ya moto na kuwapatia ridhaa za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ukienda katika sababu nuzuli ya aya, anasema katika namba 1, lamma baya al-ansaru rasulallahi, walipokuja wale maswahaba wa Kimadina wakambai Bwana Mtume kwamba wao wanachukua dhamana, Mtume ahame Maka, akifika Madina dhamana ya maisha yake wao watamlinda, wao watasimamia kila jambo lake. Maswahaba hawa wakiwa Madina walikuja kumpa ahadi hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ahadi hii ilitolewa katika msafara wa tatu uliokuja kutoka Madina. Wakanu 70 rajulan, na hawa walikuwa watu 70. Qala Abdullah ibn Rawaha, ya Rasulallah. Abdullah ibn Rawaha katika wajumbe waliokuja kutoka Madina alisema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ishtaritu li rabbika wa linafsika ma shi'ita, weka sharti kwa ajili ya Mola wako na weka sharti kwa ajili ya nafsi yako, ili uje Madina. Unataka tufanye nini kwa ajili ya Allah? Ili wewe uje Madina, unataka tufanye nini kwa ajili yako? Abdullah ibn Rawaha anasema maneno haya kwa niaba ya watu wa Madina. Allahu akbar! Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama faqal, akasema kuwajibu, ashtaritu lirabbi, naweka sharti kwa ajili ya Mola wangu subhana, antaabuduhu. Tukubaliane hapa kwamba mimi nitahamia Madina, lakini niwakute nyinyi watu wa Madina Ndio watu wa mbele na namba moja kumwabudu Allah subhana, wala tushiriku bihi shay'a, na musimshirikishe Allah na chochote. Jambo la pili, wa ashtaritu linafsi, na ninaweka sharti kwa ajili yangu mwenyewe, antamnauni, munitetee, munilinde, munihifadhi, ma mimma tamnauna minhu anfusakum, kama vile ambavyo panapotokea dharura na tatizo katika Madina yenu, munasimama kwa umoja wenu kuilinda Madina yenu na heshima yenu. Basi mimi nikija Madina na mimi nikifikwa na tatizo lolote, musimame kwa umoja wenu kunilinda na kuninusuru. Hili ndiyo la Bwana Mtume. Qalu, wakasema maswahaba, fa idha faalna dhalika, ikiwa tutatekeleza haya mawili ambayo wewe umeweka sharti kwetu sisi, fama lana, sisi tuna nini mbele za Allah subhana? Qala, akawambia aljanna, nyinyi mtathibitikiwa na pepo. Qalu, kwa ujumla wa msafara huu wa watu 70 wakanyanyua sauti wakasema, rabiha albayu la naqilu wala nastaqilu, hii ni biashara yenye faida kubwa, hapa hatutapunguza wala hatutaongeza wala hatutafanya kingine chochote. Hii ni biashara kubwa. Ndiyo Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya hii, inna Allaha, hakika ya Allah mtukufu, ishtara minal mu'minina, amenunua kutoka kwa waumini, anfusahum, amezinunua nafsi zao, wa amwalahum, amezinunua mali zao, bi anna lahumul janna, kwamba wao wawe tayari kutoa uhai wao kwa ajili ya dini, wawe tayari kutoa mali zao kwa ajili ya dini, wawe tayari kuhama miji yao kwa ajili ya dini, wawe tayari kutengana na ahali zao au kutengana na wake zao na waume zao kwa ajili ya dini. Basi Allah tabaraka wa taala anawaahidi bi anna lahumul janna, watu watakaofanya hivyo anawathibitikishia Allah kwamba hao wameshathibitikiwa na pepo, hao ni watu wa peponi. Anasema hivyo aishtara amwala almu'minina wa anfusahum biljannati, kwamba atawapa pepo. Wa huwa tamthilun fi dharwati albalagha, maneno haya ni mfano ambao uko katika kilele cha ufasaha na balagha walbayan, na uko katika kilele cha bayan. Liajri almujahidina au liujuri almujahidina, kwa ajili ya malipo ya hawa wapiganaji. Mathala taala jazaahum, amepiga mfano Allah malipo ya watu hawa biljannati, kwamba ni pepo. Ala badhilihimul amwal, kwa tendo lao la kutoa mali, wal anfus, na kwa tendo lao la kukubali kufa fi sabilihi, bisurati aqidin, kwa sura ya makubaliano ya kibiashara, fihi bai'un wa shiraun, ndani yake ikawa kuna kuuza na kununua. Qala Alhasanu, amesema mwanawazuoni Alhasanu Albasriyu, bayaahum, Allah tabaraka wa taala amewabai waumini biaghla lahum thamani, au bayaahum faaghla lahum thaman, akaifanya thamani yao ni kubwa sana. Thamani Aliyonunulia nafsi zao, aliyonunulia mali zao ni ya juu kabisa. Alafu anasema wandhuru maashara almu'minina, angalieni kwa makini hapa, ivute hii aya katika fikra zako, ebu tadabbari, uzingatie. Anatuambia mwana wazuoni huyu tuzingatie nini? Ila karamillahi, tuangalie ukarimu wa Allah mtukufu subhana, tuangalie fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Anfusan huwa khalaqaha, hizo nafsi anazozinunua yeye Allah ndiyo aliyeziumba. Wa amwalan huwa razaqaha, na mali anazosema anazinunua yeye ndiyo mruzuku wa mali hizo. Thumma wahabaha lahum, kisha hizo nafsi akawapa hao waja, kisha hizo mali akawapa hao waja. Thumma ishtaraha minhum, kisha akarudi tena kuzinunua hizo nafsi na hizo mali, akazinunua bihadha thamani lghali, kwa thamani hii ya juu. Roho yenyewe kaumba yeye, uo uhai ni mali yake, mali zenyewe ni zake yeye, na yeye ndiyo mruzuku. Vitu hivyo Allah katupa mwenyewe, alafu anasema atavinunua kwa thamani hii. Angalia ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa na haki ya kuchukua vitu vyake alivyotupa mwenyewe bila ya kutumpa chochote sisi. Alikuwa ana haki hiyo bila ya kutupa chochote, lakini anasema ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ebu kaa uzingatie ukarimu wa Allah. Ukarimu kama huu unaweza kuufananisha na mtu yoyote aliye mkarimu? Anaweza kufika katika ukarimu kama huo? Tunakwenda pamoja eh? Subhanallah. Anfusan huwa khalaqaha wa amwalan huwa razaqaha thumma wahabaha lahum thumma ishtaraha minhum bihadha thamani lghali fa innahu lasafaqatun rabiha, kwa hakika hii ni biashara yenye faida kubwa sana. Waqala ba'dhuhum, baadhi ya wanawazuoni wakasema nahika an bai'in, na kukataza usije ukazembea, usije ukafanya upuuzi kuhusiana kuacha biashara. Albai'u fihi almu'minu, anayeuza biashara yenyewe ni mu'min. Walmushtari fihi rabbul izzati, na anayenunua ni Allah mtukufu subhana. Wathamanu fihi aljanna, thamani ya kununulia hiyo biashara yenyewe ni pepo. Anayeuza ni muumini nafsi yake na mali yake, anayenunua ni Allah mtukufu subhana. Mwangalie huyo bosi wenyewe, alafu iangalie thamani yenyewe, bi anna lahumul janna, kwamba watu hawa wamethibitikiwa pepo. Wasaku fihi alkutubu samawiya, yani mikataba na nini ni vitabu vya mbinguni. Walwasitatu fihi Muhammad alayhi salatu wassalam, mkaa katikati wa hii biashara, anayeunganisha hii biashara baina ya waumini na Allah tabaraka wa taala ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Iangalie hiyo biashara. Kwa hivyo tusije tukazembea katika biashara hiyo. Na kwa kuwa umetamka ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kama hujui tayari wewe umeshaingia katika mfumo, umeingia katika mkataba wa kufanya biashara na Allah. Yale aliyokukataza lazima ukatazike, na yale aliyokuamrisha lazima uyaamrishike.
Hiyo ndiyo biashara ambayo itatupa salama katika dunia, kaburini na akhera tunakokwenda. Wanasema wanawazuoni, sababu ya watu wa Madina kuingia katika Uislamu, ukiingia katika vitabu vya sira, wanawazuoni wanasema thumma aradha nafsahu ala alqabaili biannahu rasulullahi fil ayami almausimia. Ilifika kipindi Bwana Mtume akawa anatoka katika maeneo ya mikusanyiko ya wanadamu, kama vile vipindi vya hija zao walizokuwa wakizifanya washirikina, au katika maeneo ya masokoni, anakwenda kutangaza biannahu rasulullah, kwamba yeye ni mtume wa Allah, na akiyafanya hayo fil ayami almausimia, katika zile siku za misim ambazo watu wengi wanakuja kutoka sehemu mbalimbali. Na hili lilileta faida. Anatuambia Bwana wa Barazanji, faamana bihi sitatu minal ansar, katika mara ya kwanza walimuamini vijana sita katika watu wa Madina, ikhtasahumullahu biridhahu, ambao Mungu aliwachagua hawa kuwapa radhi zake. Lakini wahaja minhum fil qabili, katika mwaka uliofata walikuja kutekeleza ibada ya hija, lakini ibada ya hija iliyokuwa ikitekelezwa nyakati hizo, ithna ashara rajulan, walikuja watu 12, wabayauhu bai'atan haqiya, wengine wanasema wabayauhu bai'atan hafiya, wakambai Bwana Mtume, lakini ahadi yenyewe ilikuwa ya siri siri au ilikuwa ni ahadi na bai'i ya haki kabisa. Thumma nsarafu, watu 12 walipoondoka mara hii, fadhahara alislamu bilmadinati, Uislamu ukawa umedhihiri Madina, katika mitaa ya Madina, katika majumba ya Madina. Fakanati maaqilahu wa maawahu, ikawa Uislamu kule Madina ndiyo ngome yake na makazi yake. Ukazagaa Uislamu hata Bwana Mtume mwenyewe hajafika kule Madina. Waqadima alaihi fil ami thalith sabuunan au wa thalathatun au wa khamsatun wa mraatani, mwaka wa tatu wakaja watu 70, ima na tatu au 75, wakiongozana na wanawake wawili, walifuatana na wanawake wawili. Min alqabaili alausiyati walkhazarajia, watu wote hawa walitoka katika makabila makubwa ya Madina, Ausi na Khazaraji, lakini wakaja kuchukua ahadi mbele za Bwana Mtume kama aya ilivyosema na sababu nuzuli. Waliporudi hawa ndio Mwenyezi Mungu akamuamrisha mtume wake, sasa unaweza ukahama kuhamia Madina kwa sababu mazingira yanaruhusu. Ndio fahajaru ilaihim min makkata dhawul millati lislamia wafaraqul awtana raghbatan fima uidda liman hajara alkufra wa nawahu. Sema Mtume sallama, maneno haya yanakuja katika sira. Fahajaru ilaihim, maswahaba wakahama kutoka Maka wakenda kwa ndugu zao maanswari Madina. Waliohama akina nani? Dhaul millati lislamia, wale ambao tayari wameshakuwa Waislamu. Faraqul autana, wakaacha miji yao, wakaacha wake zao wengine, wakaacha mali zao wengine, wakaacha biashara zao wengine, wanahama raghbatan, kwa ajili ya kutaka wapewe, raghbatan, kwa ajili ya mapenzi ya kupata, liman uidda.
Liman hajara alkufra wanawahu, kwa kile ambacho kimeahidiwa kwa mtu ambaye atauhama ukafiri na akakaa nao mbali. Maswahaba wakaiacha Maka yao pamoja na kuipenda kwake. Ndio Allah anaiteremsha aya akiwapongeza watu hawa wa Madina, inna Allaha ashtara minal mu'minina, Allah amenunua, amefanya biashara na waumini, anfusahum, amezinunua nafsi zao, wa amwalahum, amenunua mali zao, bi anna lahumul janna, kwamba wao watathibitikiwa na pepo. Kwa hivyo hawa tuliowasoma ni wale maswahaba waliombai Mtume. Katika sherehe zingine utaambiwa waliombai Mtume katika Shajaratu Ridwan, ili mradi wewe kwa kutamka shahada tayari umembai Bwana Mtume kwamba utatekeleza yote aliyokuja nayo na utayaepuka yote aliyoyakataza Bwana Mtume. Hiyo ndiyo ahadi, hiyo ndiyo bai'a. Tayib, yuqatiluna fi sabilillahi, hawa waumini wamekubaliana na Allah subhanahu wa ta'ala, yuqatiluna fi sabilillahi, kwamba wao wapigane katika kuipigania njia ya Allah kwa aina yoyote ya jihadi itakayotakiwa. Ikiwa jihadi ya wakati huo ni kusomesha, pasomeshwe, wao watasomesha. Ikiwa wakati huo jihadi yake walimu hawapo, wanauza tungule, wenye uwezo watoe pesa kuwaweka walimu wapate kusomesha. Jihadi yoyote ile itakayopelekea dini ya Allah kwenda mbele. Yujahiduna fi sabilillah, kwamba biashara yenyewe waumini waipiganie dini ya Allah. Yujadiluna liizazi dinillahi wa i'lai kalimatihi, na kulifanya neno la Allah subhana liwe lenye kutawala, liwe lenye kuheshimiwa, liwe lenye kutukuzwa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yuqatiluna fi sabilillahi fayaktuluna, wao watakuwa wakiwaua makafiri. Lakini unapokwenda kupigana na mtu usifikirie siku zote utampiga yeye. Wayukutaluna, na wao wenyewe nao watauawa katika vita. Kwa hivyo wao wakiua, wanaua wanapata ghanima na pepo inawangoja. Wakiuliwa, wanauliwa mashahidi na pepo inawangoja. Kwa maana hiyo waumini hawana wanachokosa. Lakini waumini hawa ndio waliokuwa tayari kufa kwa ajili ya Allah. Lakini waumini sisi sasa hivi hatuko tayari kufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekuwa kama wale Mayahudi waliodai kwamba pepo ni yetu sisi. Sawa, eh? Mayahudi walidai pepo ni yetu sisi, haingii mtu mwingine yoyote asiyokuwa Myahudi. Mwenyezi Mungu akawaambia, yakiwa hayo ni maneno ya kweli, fatamannaul mauta, basi tamanini mufe maisha haya. Tabu zote hizi ukishakujua ninakwenda peponi, unangoja nini hapa? Hapa yenyewe la msingi nini? Kufeni basi, fatamannaul mauta in kuntum sadiqin, kama wa kweli tamanini mufe mwende zenu peponi. Likawa jawabu halikupatikana. Allah akasema walan yatamannaunahu abadan, hao hawatamani kufa, bima qaddamati aidihim, wanajua midudu walioitanguliza. Basi leo hata ukimkuta imamu, hata ukimkuta shehe, hata ukimkuta nani, suala la kufa analiogopa, hataki. Kwa sababu gani? Watu dunia ishawapendeza. Tumefahamiana? Yani mashehe na viongozi wa dini sasa hivi, hata wale watu wa viongozi wa dunia wana afadhali. Ilivyo ikawa waogope kufa watu wa dunia, Sio waogope kufa watu wa Mungu, kwa sababu watu wa Mungu wakifa wanakwenda peponi, lakini watu wa dunia wanajua madudu walioyafanya, kwa hivyo hawako tayari kufa kama walivyokataa Mayahudi. Unafahamu? Basi yuqatiluna fi sabilillah, biashara yenyewe ni kwamba waumini wawe tayari kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay yujahiduna liizazi dinillah wa ilai kalimatihi fayaktuluna, wao wataua, wayuktaluna, na wao watauliwa. Ai fi halatai dhufri, katika hali mbili za kupata ushindi, dhafri bil aadai, kwa maadui, bikatilihim au alistishhadi, kwa kuwaua au kwa kufa mashahidi, fil maarakati bimautihim, katika vita kwa kule kufa kwao. Waadan alaihi haqa, Mwenyezi Mungu anasema waadahumullahu waada, hiyo ni masdari ya kitendo kilichoondoshwa. Waadahumullahu waada, Mungu amewapa hiyo ni ahadi, sio kwamba ahadi feki tunazozishuhudia katika dunia. Watu wakatamanishwa wakaaminishwa mpaka wakajaa tele kwamba hapo tunapokwenda usoni tunakwenda kula matunda ya peponi, lakini we ahadi hiyo inaota nyasi. Lakini Allah anasema wa'adan alaihi haqa, ay wa'adahum bihi almaula wa'adan qati'a. Mungu amewapa waumini ahadi ya kweli, waondoshe wasiwasi, wasiwe na shaka. Ipiganie dini ya Mola wako, inusuru dini ya Mola wako kwa hali yako yoyote aliyokupa Mwenyezi Mungu. Simama kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifa, ukiondoka katika dunia, elewa kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hatokuacha mkono. Kuna ahadi za Mwenyezi Mungu, bi anna lakal janna, kwamba wewe ushakuwa mtu wa peponi. Tunafahamiana, tuko pamoja. Haya ni maneno ya Allah, na kama ni maneno ya Allah ni lazima kuyaamini na kuyaheshimu na kuyapa nafasi yake. Haya ni maneno ya Allah. Kuipigania dini ya Allah sio jambo la khiari, ni mkataba baina yako na Allah kwa kule kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Unaufahamu wapi mkataba huo? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, wale wanaokuja kuchukua ahadi kwako sio wanachukua ahadi kwako, wanachukua ahadi kwa Mola wako. Yubayi'una Allah yadullahi fauka aidihim, mkono wa rehma wa Allah uko juu ya mikono yao. Faman nakatha, ushatamka ashhadu an la ilaha illa Allah alafu ukenda ukazini. Ushatamka ashhadu an la ilaha illa Allah alafu ukamuua muumini. Ushatamka ashhadu an la ilaha illa Allah alafu ukamfungisha mwenzio kwa ushahidi wa uongo. Ushatamka ashhadu an la ilaha illa Allah ukaongeza sifuri kuwaibia wenzio. Faman nakatha, atakayevunja makubaliano haya, fa innama yankuthu ala nafsi, ajue balaa litarudi kwake. Sio kwamba Mungu atamuacha. Umeshasainiana na Mungu alafu uvunje mkataba, utakiona cha moto. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi waman aufa, yule atakayetekeleza yale yaliyobebwa na ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, waman aufa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima, huyo Mungu atampa malipo makubwa. Ndio ile bi anna lahumul janna, hakuna malipo makubwa kuliko hayo.
Tunafahamiana? Idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikina billahi shay'a wala yasriqina wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala ya'tina bibuhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka. Huu ndio mkataba. Ukitamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, jua haya yanaambatana na matamshi yako hayo, lazima uyatekeleze. Tunakwenda pamoja. Wa'adan alaihi haqa wa'adahum, amewaahidi Mwenyezi Mungu bihi, kwa ahadi hiyo, Almaula, Mola mtukufu subhana, wa'adan qati'a, waadi usiokuwa na mashaka. Waadi huu fi taurati, thabitun fi taurati, ndani ya Taurati umekuja kama hivi: inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahumul janna. Ndani ya Taurati imekuja hivyo. Wal Injili, ndani ya Injili imekuja hivyo. Wal Qur'ani, ndani ya Qur'ani imekuja hivyo. Ay wa'adan muthabbatan, umethibitishwa fil kutubil muqaddasati at-Taurati wal Injili wal Qur'an. Waman aufa, yule atakayetekeleza. Waman aufa, yule atakayetekeleza biahadihi, ahadi yake, min Allah. Waman aufa, nani atakayetekeleza zaidi biahadihi, kutekeleza ahadi yake, min Allah, kuliko Mwenyezi Mungu. Nani anayeweza kutekeleza ahadi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala? Hutompata huyo. Katika Suratu Nisaa zimekuja aya mbili. Allah anasema moja, waman asdaqu minallahi haditha, nani atakayekuwa mkweli kumshinda Allah katika maneno? Kuna maneno ya haki na ya kweli kuliko ya Allah, huwezi ukayapata. Alafu akasema waman asdaqu minallahi qila, nani atakayekuwa mkweli kumshinda Allah katika kauli na maneno? Katika Suratul Mursalati Allah anauliza fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, maneno gani yatakayokuja yakaipita Qur'ani au yakawa kinyume na Qur'ani ambayo wao watayaamini? Kwa hivyo Allah anatuambia waman aufa, na nani mwenye kutekeleza zaidi biahadihi, mwenye kutekeleza ahadi yake, min Allah, atakayemshinda Allah subhana. Alistifhamu inkariyun, istifhamu ya ukanusho, bimaana nafi, iko katika maana ya kukanusha. Ay la ahadun awfa min Allahi jalla wa ala, hakuna aliyomtekelezaji wa ahadi yake kumshinda Allah. Qala Zamakhshari, Imamu Zamakhshari anasema lianna ikhlafa almiadi, kwa sababu kwenda kinyume na ahadi, wale wanaoweka ahadi alafu hawatekelezi, wayasikilize maneno, wanasema mabwana, lianna ikhlafa almiadi, kitendo cha kwenda kinyume na ahadi, kabihun, hili ni tendo baya sana, ni tendo lililokuwa si zuri. La yaqdimu alaihi alkiramu min alkhalqi, viumbe wenye heshima, viumbe wenye adabu, viumbe wenye kutambua utu hawaweki ahadi alafu akakosa kutekeleza. Ukimuona mtu kaweka ahadi ya kutekeleza, hajitambui huyo. Unanifahamu eh? Sio mie, hajitambui huyo, hana heshima huyo, hana utu huyo, ndio ataweka ahadi alafu ahadi yatekelezi.
Imamu Zamakhshari anatuambia lianna ikhlafa almiadi qabihun, kwa sababu suala la kwenda kinyume na ahadi uliyoweka ni suala baya. Hata ukimuahidi mama watoto sikukuu hii mke wangu, Mungu akijaalia madira ya 50,000 50,000 nitakupatia angalau matano, na baibui la shilingi 250,000 angalau nikupatie tatu. Kwa hivyo inshallah, tulia mke wangu, tulia roho yako, utafurahi sikukuu hii. Kama kweli wewe una heshima, kama wewe kweli ni muungwana, basi lazima ahadi hiyo uitekeleze kwa mama watoto. Na kama huna uwezo wa kutekeleza ahadi, usiweke ahadi. Tumefahamiana eh? Kwa sababu kuto kutekeleza ahadi kuna kupotezea heshima na utu, unaporomoka hadhi yako. Tayib, fakaifa bilghani, kule kutekeleza ahadi anasema alkiramu min alkhalqi, Hawaweki ahadi wale watukufu alafu akakosa kutekeleza kwa sababu ni nini? Qabihun. Sasa fakaifa bilghaniyi alladhi la yajuzu alaihi alqabihu, vipi kwa mtajiri ambaye Allah, ambaye yeye si halali kabisa kufanya mambo mabaya, vipi aweke ahadi alafu asitekeleze ahadi? Wala tara targhiban, wala utaona jambo au aya au hadithi iliyokuja kuwaraghibisha watu fil jihadi, kupigana jihadi, ahsana minhu wa ablagh, kuikuta aya au hadithi iliyoizidi aya hii katika kuwaraghibisha watu katika jihadi hutaikuta. Hii aya ndiyo nambari moja katika kuturaghibisha kuingia katika jihadi. Kumbe mimi nikifa kwa ajili ya Allah na kwenda zangu peponi, mimi nilicho nacho nikikitoa kwa ajili ya Allah na kwenda zangu peponi. Faya ajaban, kumuona mtu anaondoka Zanzibar siku mbili anakwenda zake Dar es Salaam, anafikia hoteli kwa ajili gani? Kuna mechi ya wananchi. Kiingilio shilingi ngapi? 40,000. 40,000 ya kuingilia katika kiingilio, lakini na hoteli kakodi na boti 30,000, alafu anataka kula, lakini ikipita kofia mbele yake kwa ajili ya umeme wa msikitini, kwa ajili ya kusafisha mahodhi msikitini, ima kajitahidi shilingi 100, tena anachenjia huko huko mfukoni, maana isije ikaonekana zile alizonazo anamfikiri kwamba Mungu hamjui una kiasi gani. Tunafahamiana eh? Khasara. Waman aufa biahadihi min Allah, nani mtekelezaji wa ahadi zake kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anasema ikiwa mshakubaliana na Allah kwamba hakuna mwenye kutekeleza ahadi kumshinda Allah, fastabshiru bibai'ikum, furahini kwa makubaliano yenu mliyokubaliana na Allah, msiwe na wasiwasi. Fastabshiru, basi furahini, bibai'ikum, kwa yale makubaliano yenu na mikataba yenu, alladhi bayatum bihi, ambayo mmembai Mwenyezi Mungu kwa makubaliano hayo, furahini. Ay abshiru bidhalika albay arrabih, kwa biashara hiyo yenye faida kubwa. Wafrahu bihi ghayata alfarhi, furahini mwisho wa kufurahi, mna mkataba bora kabisa nyinyi na Allah subhanahu wa ta'ala. Umefahamu? Ukiwa una kiwanja kule Kiwengwa, alafu wakatokea wazungu ukaingia nao mkataba wajenge hoteli, lakini wewe kila mwaka utakuwa unapewa milioni 30, kiwanja bado cha kwako. Furaha yenyewe utasema mimi na umaskini bye bye, eh? Basi watu Wanaona huo ndio mkataba bora, mkataba wenye maslahi, mkataba wenye faida kuliko mkataba baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi wa Afrika sijui hili jina limetuswibu la kuitwa Waafrika, maana yake ni watu walioghafilika, Allahu aalam, au kwa kuwa tumeambiwa watu wa dunia ya tatu na sisi wenyewe tukalikumbatia, sisi ni watu wa dunia ya tatu bwana, kuna ya kwanza na ya pili, sisi tuko dunia ya tatu. Walipokuja wazungu kuyataka maeneo yetu, watu wakauza milioni 50 wakazani nyingi, milioni 200 wakazani nyingi, milioni 200 kwa mtu uliokuwa hujakamata pesa sio pesa, kwa sababu ukipewa milioni 200 utafanya biashara gani we mpaka zikuwe hizo? Utazipiga mapembe baada ya miaka miwili zote hazipo. Wale waliouza wote ukanda wa pwani sasa hivi wamekuwa watumwa katika maeneo yao. Subhanallah, tumeshindwa hata akili za kuzingatia kwamba siuzi hapa, mimi nataka, ukitaka tuweke makubaliano, mkataba, kila mwisho wa mwezi na mie niwe ninapata changu. Ukishindwa hoteli, ardhi inabakia kwangu mwenyewe. Hata hili Waswahili tumeshindwa maskini. Leo hata kule kwetu tuliwauzia watu maeneo yetu makubwa makubwa, heka 200 mtu anauziwa. Sasa hivi tumekuwa wa manamba wakulima katika yale mashamba ya wale wakubwa, hatuna pa kulima. Ndio Waafrika hao walioghafilika, watu wa dunia ya tatu, eti waliosoma wanaitwa madaktari. Umefahamu? Tayib, fastabshiru, furahini kwa mkataba huu wa kuwa nyie Waislamu. Huu ndio mkataba utakao kutoeni, mikataba mingine yote haina maana. Fastabshiru bibai'ikum, furahini kwa mkataba wenu huu, alladhi bayatum bihi, ambao nyinyi mmembaye Allah subhana kwa mkataba huu, bi anna lakumul janna, mna pepo nyinyi. Anasema hivyo subhana, wadhalika huwa alfawzul adhim, mafanikio makubwa kabisa mtu kudumu na huu mkataba. Huu mkataba ukidumu nao umefanikiwa. Wadhalika huwa alfawzu alazim, ay huwa alfawzu alladhi la fawza a'zam minhu, hakuna mafanikio yaliyokuwa makubwa kuliko mafanikio ya kuwa wewe na Mwenyezi Mungu muna mkataba, alafu mkataba wenyewe wewe unautekeleza kwa mujibu mlivyokubaliana na Allah. Faman aufa anasema kule katika sura ile, anasema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayu'tihi ajran adhima. Subhanallah. Tayib, at-taibuna al-abiduna alhamiduna as-saihuna arrakiuna as-sajiduna al-amiruna bil-ma'rufi wan-nahuna 'anil munkar walhafidhuna lihududillah wabashiril mu'minin. Wanawazuoni wanatuambia hii ni mubtada, habari mubtada imeondoshwa. Anasema katika hao watu wa peponi, ataibuna, wale ambao walifanya maasi wakarudi kwa Mola wao wakamuomba msamaha, kama watatubia kikweli kweli, nao min ashabil janna. Sawa, ataibuna, wale wenye kutubia na wao min ashabil janna. Alabiduna, wale wanaofanya ibada kwa ajili ya Allah subhana, na ibada yenyewe wameisoma. Hawezi kuitwa mtu abid kama hiyo ibada hakuisoma. Ili aitwe huyu mtu abid, ni lazima ibada anayoifanya awe anaijua.
Alabiduna katika ashabul janna ni alabiduna. Alhamiduna katika ashabul janna, wale wenye kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyokuwa wale ambao wamekubali kutoa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya Allah, na Mungu akasema hao ni watu wa peponi. Basi miongoni mwa watu wa peponi attaibuna, alabiduna, alhamiduna. Anatuambia mfasir, kalamu mustaanafun, haya ni maneno yameanza upya. Qala Zujaj, mwanachuoni wa lugha, anasema mubtadaun khabaruhu mahdhufun, aitaibuna alabiduna min ahli ljannati aidha, ni katika watu wa peponi vile vile. Wa in lam yujahidu, hata kama hawa ataibuna alabiduna, hata kama wao hawakwenda katika uwanja wa jihadi basi na wao min ashabil janna, kama ilivyokuja wa kullan wa'ada Allahu alhusna, imekuja hivyo katika Suratu Nisa. Kila mmoja katika hawa Mungu amemwahidi pepo, alhusna, pepo ameahidiwa. Walmaana ataibuna anil maasi, wale wenye kutubu kutokana na maasi. Alabiduna, wenye kufanya ibada. Ailmukhlisuna fil ibada, wanaofanya ibada kwa ajili ya Allah. Alhamiduna lillah, wanaomhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Fi sarrai wadharai, wakati wa neema na hata wakati wa shida wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wako katika ajira alhamdulillah, wako nje ya ajira alhamdulillah, wako katika vyeo alhamdulillah, wako katika unyonge alhamdulillah. Wakati wote kama tulivyosema jana, jitahidi sana. Sheikh Muhammad Mutawalli Shaarawi anakwambia jambo la kwanza katika maisha yako kisiwe cheo au mali au watoto au mke au madaraka yatakayokutoa japo kwa sekunde moja ikawa umemsahau Mola wako. Sawa eh? Kuna watu wakishakupata mali Mungu anapewa likizo bila malipo. Kuna watu wakishakupata vyeo Mungu anapewa likizo bila malipo. Watu wakishakupata wake wanapewa, Mungu anapewa likizo bila malipo. Isiwe hivyo ndugu yangu. Yawezekana huo wakati uliompa likizo Allah ndio ikawa wakati wa wewe wa kukutana na Allah. Unakutana na Allah hali ya kuwa wewe haunaye Allah subhana, na kama humtaki Allah na yeye Allah hakutaki wewe. Sawa, tunakwenda pamoja. Tayib, asaihuna. Hili neno saihuna, wanawazuoni wana tafsiri mbili. Wanawazuoni wakubwa wamegawika. Tafsiri moja, asairuna fil ardhi, ni wale watu wanaotembea katika ardhi, lilghazwi, kwa ajili ya kupambana na makafiri, au talabil ilmi, au wanatoka huku wanakwenda mji huu kwa ajili ya kutafuta ilmu. Hao wote wanaitwa asaihuna. Sawa eh? Mina siaha, inatokana na kitendo cha siaha, wa hiya sairu wadhihabu minal muduni wal kuffar, kutembea katika miji mbalimbali, lilidhati walitibar, kwa ajili ya kuwaidhika na kupata mazingatio. Tafsiri nyingine wanasema wanawazuoni wameitafsiri neno saihuna ai bi annahum saimuna, ni wale wanaofunga sana funga za sunna. Asaihuna kwa maana asaimuna, wale wenye kufunga. Arrakiuna sajiduna, wenye kurukuu na kusujudi, kwa maana ya swala. Zimetajwa sehemu mbili, sehemu muhimu katika ibada ya swala.
Lianna fi rukui fihi ta'dhimu rabbi, subhana rabbiyal azim. Hal kadhalika katika sijida, arrakiuna sajiduna ay almusallun alamiruna bilma'rufi, watu wenye kuamrisha mema, wannahuna anil munkar, na wenye kukataza mabaya, aidauna ila Allah bidaa yaduuna nnasa, wanawaita watu ila rushudi walhuda, wanawaita katika uongofu, wayanhaunahum, wanawakataza anil fasadi warada, wanawakataza waepukane na mambo ya fisadi na mambo mabovu maovu, mambo asiyoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mambo haya dunia ilivyokuwa ngumu, kama kwamba mambo haya kuamrisha mema nako uchague yale mema yenyewe ya kuyaamrisha, kukataza mabaya uchague hayo mabaya yenyewe kuyakataza. Kuna mabaya mengine ukiyakataza ushaingia katika ugomvi wa dunia. Kuna mema mengine ukiyaamrisha ushaingia katika ugomvi wa dunia. Aya za Mungu nyingine zitafsiriwe kwa vipimo, ziangaliwe hapa ninaitafsiri vipi. Kama dereva wa gari ya migogo anavyoendesha gari lake mlema porini, katika mchanga atiegea namba ngapi, katika matope atiegea namba ngapi, ili gari iweze kutoka katika barabara kuu. Basi na darsa za Qur'ani sasa hivi duniani ziko katika mazingira hayo. Ndio tutakatazana mabaya hivyo, ndio tutaamrishana mema hivyo. Lakini Mungu anasema katika jumla ya watu wa peponi, al-amiruna bil ma'rufi wannahuna anil munkar. Sio hivyo tu, walhafidhuna lihududillah. Neno la mwisho Allah anasema walhafidhuna, na wale wanaohifadhi lihududillah, mipaka ya Mwenyezi Mungu. Likulli malikin hima, kila mfalme Mungu mwenyewe anasema likulli malikin hima, kila mfalme anayo mipaka yake. Wa hima Allahi maharimuhu, mipaka ya Mungu ni yale aliyoyaharamisha, usije ukakaribia katika yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja? Huu ndio mkataba. Kama unataka kwenda peponi, soma vizuri mkataba. Kama hujaufahamu, uelewe vizuri mkataba. Huu ndio mkataba utakao kufikisha salama kwa Allah. Kama hujaujua, nenda ukadurusi sana huo mkataba. Lakini aya inamalizia walhafidhuna lihududillah, ailmuhafidhuna ala faraidillah, wale wanaotekeleza yale aliyoyawajibisha na kuyafaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Almutamassikuna wale wenye kushikamana bima sharaa Allahu, kutokana na vile alivyoviwekea sheria Mwenyezi Mungu, min halalin wa haramin, kile alichokisema Allah kuwa ni halali ndio wao wanakihalali, kile alichokisema Allah kuwa haram na wao wanasimama kwamba hichi Allah amesema kuwa haram. Hakuna tena njia ya kutafuta hii pombe halali, hii pombe haram, hakuna hiyo. Wa anna alkhamra rijsun wa najsun, pombe ni ulevi, pombe ni najisi, pombe ni uchafu. Hakuna anayeweza kubadilisha amri hiyo ya Mwenyezi Mungu isipokuwa taghia. Tumkorofi ndio anayeweza akaleta sheria nyingine ikafanya adhidadi na hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu watu sijui kwa nini hawaogopi. Allah anatangaza fi muhkami tanzili, waman lam yahkum bima anzala Allah. Zichukue hizo aya alafu zipeleke katika maisha yetu ya kawaida. Subhanallah, tutamjibu nini Allah siku ya Kiyama? Nini tutamjibu Maula almawali siku ya Kiyama?
Allah anasema wabashiril mu'minina, wape habari njema waumini watakaokuwa wakiishi na hizi sifa zilizotajwa: attaibuna, alabiduna, alhamiduna, assaihuna, arrakiuna, assajiduna, alamiruna bilmaruf wannahuna anil munkar walhafidhuna lihududillah. Allah anasema watakaoshikamana na haya, bashiril mu'minina, maana yake hao ndio waumini. Na kwa maana hiyo Allah anamwambia mtume wake wape habari njema waumini. Sawa? Tayib. Ay bashiruhum bijannati naim. Wa hudhifa almubasharu bihi, hicho chenye kubashiriwa hapa kimeondoshwa, isharatan, kwa ishara, ila annahu, kwamba hicho kilichoondoshwa, Mungu kasema wabashiril mu'minina, wabashiriwe waumini. Nini wabashiriwe? Hakikutajwa, eh? Wabashiril mu'minina, wabashirie waumini. Nini wabashiriwe? Ndio anasema wahudhifa almubasharu bihi isharatan, kwa ajili ya kuashiria ila annahu la yadkhulu tahta hasrin, kwamba hicho mubasharu bihi hicho hakiingii katika udhibitifu, hakuna maneno yatakayotosha hicho tunachobashiriwa waumini, hakuna maneno yatakayotosha katika kukizungumzia kitu hicho. Ndio maana Mungu akamalizia wabashiril mu'minin, khalas. Kwa sababu maneno gani yaje yazungumze hicho kilichokuwa mubasharu chenyewe? Hayatoshi. Allahu akbar. Hiyo ndio maana yake, bal lahum ma la ainun ra'at. Shekhe anatuambia, anatafsiri maneno hayo kwa hadithi ya Mtume, bali muuminina biashara wanayopewa, bi anna lahum ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin, wala haijapatapo kutokea katika moyo wa mwanadamu, labda hiyo pepo iko katika sura hii, haijapatapo kutokea, na hicho ndio mubashar. Tayari eh? Tayib. Wama ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru almushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wama kana istighfaru Ibrahima liabihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Subhanahu wa ta'ala anatoa tangazo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alihudhuria katika maradhi yaliyosababisha kuondoka kwa ami yake Abu Talib katika dunia, lakini akiwa amezungukwa ami yake na mang'weng'we mang'weng'we ya kikafiri pale Maka. Mzee Abu Talib mpaka wakati huu yuko katika kitanda, yuko katika maradhi ya kuondoka. Mtume sallama anamuhimiza ami yake, anamwambia kul la ilaha illa Allah. Ukienda katika sababu nuzuli utaona hapo, nitakuombea, nitapata nafasi ya kukuombea, sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Angalau haya yawe maneno yako ya mwisho, maadamu ungali duniani utakufa Muislamu. Makafiri wanamwambia, wewe unataka uyasikilize maneno haya, unayaacha maneno na imani ya mzee wako Abdul Muttalib. Basi mabwana wakubwa wale wakamzonga mpaka mzee Abu Talib akasema ana ala millati Abdul Muttalib, kwa maana anakufa nje ya Uislamu. Mtume akasema, kwa kuwa sijakatazwa kukuombea dua, nitakuombea ami yangu, kwa sababu Mtume Anathamini nafasi ya mzee Abu Talib aliyojitoa kwa ajili ya mtoto wake huyu, mtoto wa ndugu yake, namna alivyomsimamia na kumtetea mpaka Uislamu ukafika kwetu sisi. Mzee Abu Talib katoa mchango mkubwa, lakini Abu Talib ndio aliyomlea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril, anasema ma kana linnabii, haikuwa halali kwa nabii, walladhina amanu, na wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea msamaha makafiri. Iangalie hiyo aya vizuri, alafu ifahamu vizuri, alafu wale wanaotoka wakatukataza tusiwaombee dua waumini, mtawauliza vizuri. Bwana Mtume hapa, iangalie sababu nuzuli, alisema pamoja na kwamba hukutamka shahada, lakini nitakuombea dua kwa sababu sijakatazwa kukuombea dua. Wakati huo Abu Talib kashafanya nini? Kashakufa, eh? Aya iangalie, inasema ma kana linnabii, si halali kwa mtume, walladhina amanu, na wale walioamini, si halali nini? An yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea dua washirikina, kuwatakia msamaha washirikina si halali. Tumefahamiana? Je, kuwatakia msamaha waumini halali si halali? Kwa mujibu wa aya. Lakini mtume mwenyewe akaja akafafanua siku moja, yuko mazikoni, istaghfiru li akhikum fa innahu alana yusalu, muombeeni msamaha. Kule kutwambia tukishakuzika kwamba tusiwaombee dua maiti zetu, maana yake nini? Wakati aya inatueleza hivi na hadithi ya mtume inasema hivyo, istaghfiru li akhikum, hivi kumtakia msamaha mtu maana yake sikumuombea dua, au sio? Ukisema astaghfirullah, maana yake unasema Mungu naomba unisamehe, si ndivyo hivyo? Na huyu alikuwa ameshakufa. Alafu tukisha kuswalia jeneza, kwamba sisi tukiomba dua yamekuwa maneno mengi. Ikiwa ni halali kuomba dua kumwombea muumini, hatukuelezwa wala haikuja hadithi sahihi wala dhaifu kwamba mtu akishakufa kama akisha kuswaliwa asiombewe dua. Haikuja hiyo, haikuja hiyo. Kwa maana hiyo dua inaombwa mahala popote, tumeruhusiwa kufanya hivyo. Tunafahamiana? Kama hutaki kataa, wala tusitukanane kwa hilo. Sema mimi sitaki, basi ufahamu unatofautiana. Kuna watu walitofautiana, waliambiwa wakaswali mahala fulani wakati wa Bwana Mtume, si ndio? Bani Quraidha, eh? Wakatofautiana, wengine wakaswali pale pale kwa Bani Quraidha baada ya kufika, na wengine wakaja wakaswali wakaswali kabla ya. Hakuna matusi, hakuna aliyegombwa. Umefahamu, eh? Wewe umefahamu hivyo, alhamdulillah. Usiwakufurishe wenzio waliofahamu hivi. Hii elimu sio mali yako, wala wewe sio ulioteremshiwa wahai. Tumefahamiana, eh? Sisi sote tunafahamu kutoka kwa wanawazuoni. Basi ulivyofahamu wewe usilazimishe nifahamu mimi, wala nilivyofahamu mimi nisilazimishe ulivyofahamu wewe. Tumefahamiana vizuri? Saib, hakuna sababu ya kutukanana. Ukimwona mtu anamtukana mtu, huyo mtu toka asili hana adabu. Umefahamu, eh? Wama kana linnabii walladhina amanu An yastaghfiru lilmushrikin, kuwaombea msamaha washirikina si halali, walau kanu uli qurba, hata kama hao mushirikina wenyewe ni jamaa zao wa karibu, pengine mtu babake, pengine mtu mamake, pengine mtu mjomba wake, maadamu ni mshirikina, akifa si halali kumwombea dua. Min baadi ndio walau kanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum, baada ya hawa waumini kuwa imeshawabainikia annahum, kwamba hao mushirikina ashabul jahim, ni watu wa motoni. Hakuna sababu ya kuwaombea. Mushiriki yoyote atakayekufa, mwache sanduku lake lipambwe itakavyopambwa, kaburi lake wacha liwekwe tarazo, lishushwe kwa mashine na mimbo mizuri, lakini maadamu anakufa nje ya la ilaha illa Allah, huwa min ashabi nar, naudhu billah. Tumefahamiana eh? Wama kana istighfaru Ibrahima liabihi, na haikuwa ile istighfar ya Ibrahima kumwombea msamaha baba yake, illa an mau'idatin, isipokuwa Ibrahim alimuahidi baba yake kwamba atamuombea. Waadaha iyahu, ahadi hiyo alikuwa amemuahidi baba yake, alimwambia saastaghfiru laka rabbi eh? Falamma tabayyana lahu, ilipombainikia Ibrahima annahu, kwamba yule baba yake Azar aduwun lillahi, ni adui wa Mungu, tabarraa minhu, akatangaza mimi na wewe mzee bye bye. Sawa, bye bye, mimi na wewe basi. Inna Ibrahim, sababu ya Ibrahima kumwahidi baba yake atamuombea dua eh? Inna Ibrahima la awahu, ni mwingi wa kurejea kwa Mola wake. Ay kathiru taawuhi min furuti rahma, ana rehma nyingi na hurma nyingi, wa rafaqati lqalbi, na upole wa moyo. Halimun, ni mpole sana. Tumefahamiana eh? Lakini inshallah aya hii tutakuja tuirejee, kwa sababu kuna maelezo yanayohusiana na aya nyingine zinayohusiana na aya hii ya Nabii Allahi Ibrahim. Lakini kwa ufupi, Mwenyezi Mungu anasema uwezi ukawakuta wale ambao wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yuwaduna man hada Allaha wa rasulahu walau kana abaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Allahumma ya Rabbi thabbitna ala nahjati al-islam wa amitna ala al-iman wa adkhilna birahmatika fil jinan waghfir lana wa liwalidina ya rabbal alamin warhamna warham mashayikhana ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin waghfir almuslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati alahyai minhum walamwati birahmatika ya man khalaqa as-samawati wal ard. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.